Yes, bifu la TID na Q-Chief limeibuka tena.
Yeah, bwana, watu hawa wawili inavyosemekana kwamba hawako tena sawa. Unakumbuka jana tulienda na KKM ambapo alikuwa Bill Sepeka alikuwa anamhoji TID akasema kwamba yeye hamfahamu Q-Chief.
Yes, TID aliojiwa akasema yeye amfahamu Q Chief mara mbili, aliojiwa na Bill Sepenga na aliojiwa pia kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Hawa ni marafiki wawili wazuri tu kwenye Bongo Flava, na inasemekana ugomvi wao unatokana na wao kuvimbiana. Kila mmoja anamuona yuko juu, anajiona yuko juu ya mwenzake, lakini pia ni watu ambao wanakaa maskani moja, kwa hiyo kugombana kutatokea tu. Tumezungumza na mtu ambaye alikuwepo eneo ambalo hivi karibuni waligombana wasanii hawa Bongo Flava. Ni club moja hapa Dar es Salaam, na huyu jamaa ni msanii wa Bongo Flava, wanamfahamu kama Pengo au Natali Mdananda.
Ni watu fulani ambao ni wana matatizo. Yaani wote wana matatizo. TID ana matatizo, Q Chief ana matatizo. Kuna neno la Kiswahili wanasemaga kwamba sijui hawezi kukaa zizi moja, sijui nini hawezi kukaa zizi moja. Umeona?
Mafahali.
Mafahali. Exactly. Sasa TID yeye anajiona yeye ni yeye. Q Chief anajiona yeye ni yeye. Alafu wote ni washikaji. Ni sawa kama labda mimi na customer care, sawa bwana, alafu kila mtu ajikute ni yeye. Kwa hiyo hapo hamwezi kuwa pamoja. Sasa TID na Q Chief ni wanapendana wao kama wao, ila kila mmoja wapo apendi maendeleo ya mwenzie. Ndio maana wale hawezi kuelewana milele. Watapatana leo, kesho watagombana, watapatana, lakini huyu akiwa peke yake lazima amseme mwenzie. TID akiwa peke yake atamsema mwenzie, Q Chief akiwa peke yake atamsema mwenzie. Alafu kingine pia kumbuka, katika hao watu wawili kuna vitu walikuwa wanavitumia, kuna vitu wanatumia. Mmoja yeye kaachana navyo, huyu mwingine hatujui kama kaachana navyo, ambaye ni TID. Kwa hiyo sasa hawezi kuwa karibu na yule sana kihivyo. Alafu kwa sababu kingine nilichokwambia, wote wanajikuta wao mafahari. TID anajikuta yeye ndo mnyama yeye, Q Chief anajikuta yeye ndo Q Chief mwenye sauti ya kuimba kuliko watu wote. Kwa mfano kama sasa hivi anajiita Mungu. Sasa Mungu, mimi naamini Mungu ni Mungu tu. Hakuna binadamu anaweza kawa Mungu, ila yeye anajiita yeye Mungu. Sasa why? Kwa hiyo wale ni watu ambao wana matatizo yao wao wenyewe ambao sisi tunajua, tunakaa nao unyamani, tunaenda tunachili nao sehemu moja, batani, story, maskani, wote tunakuwa nao pamoja.
Mivutano yao mara kadhaa umekuwa ukiyashuhudia. Kitu gani siku ukashuhudia wanagombana wakasema leo hawa lazima watapasuana?
Mara nyingi sana. Na uaga mara nyingi anaochokonoaga ni Q Chief. Kwa sababu TID mara nyingi yeye mara nyingi ni mtu wa kusisi. Yaani yeye amekula bia, hajanywa bia, hajagonga vitu yake, yeye utamkuta tukatulia tu yeye kasizi. Umeona bwana? Ila Q Chief sasa yeye maneno yake yale anamkera yule. Umeona? Lakini kwa sababu yanamkera na wale hawawezi kukaa zizi moja kama nilivyokuambia. TID ana tatizo, ila Q-Chillah yeye ana matatizo makubwa kwa yule jamaa. Umeona? Kwa sababu yeye Q Chief hata akiwa anafanya kitu lazima ongee, dunia ijue anafanyaje, akiingia bar, club, yani lazima ongee mimi nafanya nini, sijui nini. Sasa hiyo waga haipendezi. Sababu hata mimi mwenyewe nishaikosana naye yule jamaa. Yeye akishalewa anapenda kujiona yeye ndo yeye.
Nani huyo?
Mzee mnyama akishakunywa pombe tu kashakula vitu vyake anajiona yeye ndo yeye sasa. Kwamba bwana yeye ni mtu yote, yani hata anayomjua. Kwanza anapenda kumzingua mtu anayomjua. Ili yeye watu waone, ah, unajipendekeza kwa yule, mbona kakuzingua kumbe. Sababu hata mimi mwenyewe nishamind sana, nishamchukulia gadi la bi yule jamaa. Lakini kwa sababu ni mwanangu yaliisha na nini, na nikakaa na brother zake wakasema bwana hayo achana nayo. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu wote wanangu naongea naye, nikikutana na Chila naongea nao. Ila na enjoy sana nikiwakuta wamekaa pamoja.
Kwamba chochote kinaweza kikatokea.
Yaani hiyo unajuaga tu lazima kitanuka.
Na juzi ilikuwaje?
Sasa juzi yeye kwa sababu kamind mwenzie ameona ana show. Wakati Chila yeye ana show pale, hajamind wala nini mwenzake. Ndio kwanza akamwambia tu baba nikusapoti we ndugu yangu, tofauti ni zetu tusionyeshe watu. Umeona? Mzee nani Chila akamind, ah bwana wewe ukija njoo utaimba nyimbo mbili tu poa. Umeona? Lakini sasa kamind mwenzake kwa nini yeye alipopanda juu katuzwa hela nyingi. Alafu kamind kingine kwamba yeye alikuwa anajua labda inspector kwa sababu ni msanii wa miaka mingi, akajua inspector atapata bonge la shangwe hapo kwa sababu shughuli ilikuwa inamuhusu. Sasa kashangaa mzee mnyama tu kama anataka kutambulisha mimi na tukio langu wiki inayokuja, hapo akaimba tu nyimbo moja mbili, mahela mengi. Yule kanuna.
Nani kanuna?
Chila amekasirika kwa sababu hiyo tu. Hamna kingine, kwa sababu yule si anamchukia, yani ni watu ambao wote wana vinyongo, lakini yule ana kinyongo sana kwa mwenzie.